Da, alhamdulillah. Yule jamaa hata hapo.
Ah, sasa kaka, tangu hapa mimi.
Naam. Mimi bro, hata sina budi niseme tu asante tu kwa nini.
Sawa, wewe nenda salama huko, ukifika utanijulisha pia kwa umefika salama.
Mimi acha bro, mimi nikifika huko mimi nitakucheki. Sawa.
Sawa, hakuna shida, lakini kazingatie kazi huko.
Ondoa shaka bro kwa hilo.
Sawa, hakuna shida, lakini usinisahau na mimi ukifika huko, ukipata kazi unaweza nipigia simu na mimi nikaja kufanya kazi. So elewa tayari maisha ni haya.
Kwa hilo bro, usiwaze bro.
Sawa, basi tusonge sana vile na kuchelewesha.
Kwa bro. Pamoja bwana.
Sawa bwana, nenda salama huko endako.
Wacha niombe Mungu bro. Usiwaze bro, mimi nitakucheki bro.
Sawa, nitashukuru pia.
Pamoja bwana.
Sawa, na safari njema.
Fresh bro. Oya bro.
Naam kaka.
Uenda wapi huko?
Hata nilikuwa nimesahau kabisa njia yangu.
Ah bwana, mbona hivyo bwana?
Sawa, wewe na safari njema bwana.
Ah, fresh basi, wacha mimi
Nitakuangalia mjomba.
Odula.
Nani huyo? Nani huyo? Puzi.
Samani, una mtu akipita hapa mbio?
Hiyo wapuzi. Unanisumbua sumbua. Mheshimiwa, wauliza mtu nani? Ambaye vile mtu hapa. Wewe zefa. Wewe nabasi. Nabasi mwanangu. Unaona unaambia yuko huko huko.
Wewe unajitambua kweli wewe? Alafu tuzoeane bwana. Unasikia? Mpuuzi mmoja wewe. Unanipoteza muda tu. Bahati yako sija kupata. Leo ungejuta. Mpuuzi mmoja wewe.
Huyu mjomba kimemkuta nini tena? Ila siwezi kubali. Kwa nini aondoke alafu ameniacha njia panda? Iwe kimemkuta nini tena mjomba wangu? Lakini siwezi kubali. Acha nifuatilie, nijue kwa nini iwe hivi.
Pita pita zako ujionana na dada fulani hivi amebeba mabegi mawili.
Hapana, nimetoka nyumbani mpaka sasa hivi sijakutana na mtu yoyote.
Basi sawa, haina shida, acha nimcheki mbele mbele.
Wenyewe wenyewe.
Karibu nani? Ah, oh, mbe mgeni. Ah, karibu.
Shukran bana, nishakaribia.
Karibu. Mhm.
Sasa mi nilikuwa ni mgeni wako, nimepitia. Kuna yule kijana wako nimempata Omari.
Oh, Omari. Omari ametoka. Ameelekea dukani. Oh, kwani haukukutana naye wakati unakuja hivi?
Hapana, sijakutana naye.
Kwa sababu ni muda mchache sana alipotoka hapo. Kama unasema uko na naye, ni kama umepishana naye tu njia. Lakini ametoka tu sasa hivi. Lakini usiwe na wasiwasi. Unaweza ukanipatia hizo taarifa zake, nitakuja kumfikishia.
Sawa tu utamwambia kama nimepitia, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo, lakini hata nitarudi siku zingine.
Oh, sasa akirudi nimwambie mmeuliziwa na kijana nani, kwa sababu hatujafahamishana majina ba.
Ah, mi naitwa Salim.
Oh.
Ni rafiki yake tu wa kazi hivi.
Oh, kwa hiyo nikimtajia Salim atakukumbuka.
Atanikumbuka.
Oh.
Lazima atanikumbuka.
Ah, sawa, hilo limeisha bana.
Ah, ni sawa, wakati mwema bana.
Sawa, karibu tena.
Ah, sawa.
Karibu bana.
Ah, shukrani.
Huyu kijana ako na shida gani mjomba wangu? Sababu sijamuona na leo, lakini mambo ya vijana bana. Yeah.
Wewe vipi brother?
Fiti.
Safi sana. Wewe unatoka toka vipi?
Mbona kutoka? Alafu hivi inakuwaje? Mbona unarudi mapema?
Ah, sasa ndio muda brother, wewe unasema eti sasa ndio muda sasa.
Unajua sijazoea kurudi time hii, lakini leo nashangaa saa hizi usharudi.
Ah, kiasi tu lakini niko hapa ndani nimetulia.
Hata hivyo bro, nilikuwa nataka kutoka. Sasa ulivyorudi afadhali kwa sababu alafu huu mlango chunga sana mwanangu.
Usiwaze.
Basi fresh.
Poa. Nimekuta.
Ah, poa.
Ehe, afadhali nilivyokuona wewe dada. Hivi unavyoniona, nimetoka kumfukuza kaka yako na amenitoroka. Sasa nakutuma wewe ukwambie kwamba tunataka pesa zetu.
Kaka jamani, mbona haishi vitimbu hivi? Aya, sema una shida gani tena?
Sasa mimi nakwambiaje? Sisi tunataka pesa zetu.
We koma, we mkaka, nakwambia ukome. Koma kama ulivyokoma kwenye titi la mamako. Nilipokopeshana mimi nilikuwepo? Nilipofanya kazi zenu huko nilikuwepo mimi?
Hata kama ile akamwambia haijaisha mpaka ishe, matapeli wakubwa nyinyi.
Kwenda huko, mbona amekushinda kumshika kama wewe mwanaume kweli? Kama umekamilika kweli, mbona hukumshika? Kwenda zako huko.
Lakini ipo siku ataingia kwenye maneno zangu. Sasa hapo mtajua nini namaanisha.
Hebu usinichanganye, kwenda zako huko, nipishe mie.
Washamba wakubwa nyinyi. Angalie vile.
Hello? Poa poa. Niko home. Vipi lakini? Uko poa? Eti? Hey, kwa nini mai? Una maana nini? Hmm? Hapo basi tukutane wapi lakini? Hapo sasa hivi chapo naje sasa hivi. Poa. Eh, tapata kitu mzuri. Braza hata kunipata mimi siko. Ukibaki hapa nifanye nini hapo basi? Mzuri. Wanasinzia lakini acha tu. Mtu mzuri naye kashaniita sasa. Eti mrembo si kama wa mabeshte wako wa kiume. Sawa nini hapa tena? Siku.
Mlango mpaka kama umefungwa. Yaani udogo sasa hivi mimi ninatoka, yaani dakika 5 tu namwacha hapa, shatoka.
Na nimemwambia usitoke. Mlango amefunga. Huyu dogo anapenda sana kuzurura huyu. Ndio maana huwa namfokea lakini sasa simuelewi. Sijui anataka nini yani. Sasa itakuwa kaenda wapi? Ah, udogo mbona sikii lakini sijui ana shida gani. Namsubiri hapa akirudi atanijua huyu. Yaani ninamwacha hata dakika 5 hazijaisha. Ashatoka. Yaani anapendaga sana mademu udogo na bado yasoma. Atanisumbua huyu. Kamwambia mama nimrudishe kijijini. Ah, yaani sasa hivi. Sasa itaingia vipi mimi hapa? Hebu acha niangalie kwanza, mbona kama hujafunga wenyewe? Nilikuwa najipigisha kelele hapa. Hajafungwa huyu. Amerudisha tu bahati yake.
Ah, oh. Vipi brother? Umesharudi? Ah,
Hivi wewe una akili kweli? Yaani nakuacha hapa dakika 5 sijaisha, ushatoka. Sasa niambia unatoka wapi?
nimetoka tu hapo kwa jirani brother, hakuna shida.
Kwa jirani.
Hapo tu, si hapo tu.
Unajitoa akili? Hivi kwanza nikuulize, unapataje ujasiri wa kutoka na kuacha mlango wazi?
Sio hivyo brother.
Yaani unatoka unaacha mlango kwa wazi. Ukiingia wezi humu ndani? Nijibu kwanza. Ukiingia wezi humu ndani?
Ah, hapana, kwani si mimi nimefunga brother.
Sasa kama ulifunga, unaweza jiuliza nimeingiaje hapa ndani?
Nasema tu sijafunga. Lakini hakuna shida, mimi nisharudi bwana. Wala hakuna shida. Lakini si kila vitu kiko sawa. Kama kuna kitu kimeibwa la.
Kwa hiyo ulikuwa unataka wezi waingie waibe, si ndio hivyo?
Ah, sio hivyo. Samahani lakini.
Bro, kuwa akili. Hapa ni mjini hapa.
Naelewa.
Bro, mimi nakwambiaga kila siku, hapa ni mjini hapa. Sio kijijini hapa. Watakutoa nje brother.
Sawa.
Sawa. Wewe usikii? Watakuonyesha kuna huko.
Vipi lakini imefika?
Una masiara kweli. Unaulizia kupika tena? Kwanza nikuulize tunakula nini?
Ah, sasa hiyo kitu gani sasa kaka wewe unaniuliza? Sasa mimi ndio nikuulize wewe chakula nini hapa?
Mimi nilikuwa nakupima tu akili yako nione je, umekuwa unaweza kujihimili mwenyewe.
Hapo kujiamini wewe ndio mkubwa wangu sasa. Sasa mimi najimili vipi sasa mwanangu?
Sasa ulikuwa unaanza kutoka toka unaenda hapo wakati nimeshakupatia maagizo kwamba usitoke.
Sasa si unajua brother, mimi mwanaume sasa kwa ndani hapa jana mweupe bure. Sasa labda nifungie huko unajua brother maana mambo yangu.
Kupunga hela sikatai brother, sikatai kupunga hela, lakini sasa mimi nakujua brother toka kijijini kule mademu sana.
Ah, hayo alikuwa mambo ya kitambo tu brother. Mimi sasa hivi ni fresh mind sasa niko poa.
Na ujue bro, wale wa kijijini na huko mjini kwa tofauti. Vitu viwili tofauti. Sasa watakutoa nje.
Naelewa, alafu sasa pia nazingatia masomo brother. Unaelewa bado nasoma soma.
Unasoma au unasoma soma? Mbona kama sijakuelewa hapo?
Sio na wasiwasi.
Unafika shule kweli wewe?
Hapana, hapana, nafika brother. Usiwaze kwa hii.
Nitakuja huko kwa mwalimu wako huko, nitaconfirm.
Mambo ya vijana vijana ni lugha zao sasa hivi. Wewe bado kwa kitambo brother.
Basi fresh, hamna shida.
Usiwaze. Basi fanya pango basi. Elewa mwanangu.
Acha nipumzike pumzike hapa kwanza. Acha nipumzike.
Baadaye tapumzika nini kaka? Fanya pango tule.
Ndio hapa tu sasa hivi kula tayari unahimiza kula. Yaani wewe kula tu.
Si unaelewa, lakini mimi natoka shule huko. Sijaweka lolote, nitoka asubuhi hapa mpaka saa hii.
Zingatia masomo kwanza, sio kula kula tu.
Ah,
Utakula baadaye. Acha nipumzike.
basi poa. Yaani joto mbaya. Kwa hiyo nafeni basi basi.
Umefika muda gani? Umenishtua.
Nafika tu muda na kuangalia tu hapo kwa business.
Basi karibu shoga yangu.
Ah, asante shoga yangu, shakaribia.
Ah, karibu basi shoga.
Ah, asante.
Vipi nyumbani uko hawajambo?
Ah, nyumbani wote wazima.
Mama?
Mama pia jambo.
Haya, nipe ubuyu shoga yangu.
Ubuyu gani tena? Mambo ya zamani, mambo buyu buyu, nakuja tu kuile hali.
Wewe ama mwingine?
Mimi huyo.
Wapi? Najua ukija kwangu tu na ubuyu shoga yangu.
Maisha yabadilika sasa hivi.
Haya basi.
Yangu acha nikuache maana naona muda umeenda.
Basi shosti, acha nikutoe.
Ah, sawa.
Tena mama Samuel.
Haya, asante kaka.
Pamoja. Poa poa.
Mamdogo. Mamdogo. Mama. Ah, wamefungwa kabisa. Acha nimsubirie. Nimechoka. Acha nimsubiri. Aha, ninakumbuka.
Acha nipigie shoga yangu. Hello. Niambie shoga yangu. Ah, waendeleaje huko? Ah, mi nipo sawa tu. Ah, nimeshoka kutoa kitambo. Nipo mjini sasa hivi. Nini? Hebu achana na hizo stori za Omari basi. Kama ananihitaji atanitafuta. Ah, achana naye. Nikipata muda nitakuelezea vizuri. Ah, sio jua tayari. Ah, sasa ni mvoni sasa. Ubuyu tena. Anipashe shoga yangu. Ananitafuta.